Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu magazetini asubuhi ya leo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku adhimu kwelikweli kwa wale ambao wameajiliwa, ni tarehe za mishahara hizi. Haya bana, asubuhi ya leo nahitaji kuzungumza na wewe kinaga ubaga kunako vichwa mbalimbali vya magazeti katika habari za kitaifa na kimataifa, kile zile ambazo zimecholongwa na wao wamedadavua kwa namna gani. Mimi nitakusomea ni gazeti gani, na wewe jukumu lako pia ni kwenda kulitafuta gazeti hilo ili kuweza kupata undani wa habari hiyo moja kwa moja katika vifungu mbalimbali ambavyo vimeandikwa na waandishi hao bana. Nikianza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, wao wanazungumza nini Mwananchi? Uamuzi mgumu CCM kukifukuta. Uamuzi mgumu CCM kukifukuta. Anakuambia hivi tu kwa ufupi, ambao ni habari unapata ukurasa wa 5. Mkutano mkuu wa dharura waja na mapya, wajumbe wapigwa butwa, watiania presha juu ya Askofu Gwajima Polepole yatajwa. Bana, ukurasa wa 5 kuna habari tamu kama hiyo hapo. Kuna sakata la Humphrey Polepole, kuna sakata la Gwajima na watiania huko. Sasa unakwenda kutizama ni kwa namna gani pressure imekuwa juu kwa upande wao. Ni ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo kunako gazeti la Mwananchi, namna ambavyo wenyewe wameandika. Lakini habari nyingine inayopatikana kunako gazeti hili inasema Rais Samia alivyoongoza kumbukumbu ya mashujaa. Rais Samia alivyoongoza kumbukumbu ya mashujaa. Ni ukurasa ngapi unapata habari hiyo? Ukurasa wa 11 mpaka wa 17 uko ndani wa habari hiyo, namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoongoza kumbukumbu hizo za mashujaa. Lakini nyingine nasema Dr. Hasi Kitine, shujaa wa usalama ukombozi alivyolala. Dr. Hasi Kitine, shujaa wa usalama ukombozi alivyolala. Haya bwana, ni habari ambayo naipata pia ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Mimi naondoke hapo kwa kumaliza na habari ya mwisho ambayo inasema mikoa minne vinara wageni wanaotelekezwa stendi ya Magufuli. E bana, wanangu wa mikoani. Yes, maana asilimia kubwa watu ambao tuko Dar es Salaam pia sisi ni watu wa mikoani. Sawa, lakini hebu tuachane hizi tabia za kuwatelekeza hawa ndugu. Mimi mwenyewe nishakutana na watu kadhaa katika stendi ya Magufuli. Bro, samahani bana, mimi sijui nilikuwa namfuata kaka yangu huku lakini simu sasa hivi hashiki. Hizo tabia sio nzuri, mtasababisha watu waingie katika makundi ambayo hayahusiki. Unajua unapotelekezwa katika stendi ya Magufuli huelewi mji mpya, wajanja kibao, hujui ufanye nini. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unapata labda majanga au unajihusisha kwenye vitu ambavyo havihusiani. Mwisho wa siku mtu ndugu yako anakuwa kaharibika. Haya bana, ujumbe wenu umewafikia huko. Miaka minne vinara wageni wanaotelekezwa stendi ya Magufuli, ukurasa wa 11 tupata ndani wa habari hii. Mimi naondoka hapo na kuletea mezani mwangu ni gazeti la Wamachinga. Wamachinga, sauti ya wanyonge, wanasemaje? Ehe, hapo hapo pressure juu CCM, pressure juu CCM. Ni pressure namna gani? Acha nikujuze kidogo tu kile ambacho wameweza kukitatafua. Nakwambia naibu waziri Londo aishukuru Uswisi kwa kuboresha maendeleo ya jamii nchini, kurasa wa pili. Lakini anakwambia wanafunzi wafurahia teknolojia ya AI na uandishi maonyesho vyuo vikuu. Haya bana, hii AI imekuja kuharibu watu, wanashindwa kufikiria, wanaitumia kila kitu, anauliza pale. Hata anataka kwenda sehemu fulani anakuuliza, anauliza nataka kwenda Mwenge nipite wapi? Anauliza AI bana. Haya, anakwambia Rais Samia leo kuongoza mkutano mkuu maalum kwa njia ya kidigitali. Marekebisho ya katiba kufanyika. Haya, sasa ngoja tuone reforms ya katiba kama inafanyika kweli au la. Wajumbe wa ngazi ya mikoa wilaya wakiwa kuhudhuria, hofu ya kurejeshwa waliomba bunge ya udiwani ya tawala. Ukurasa wa 3 pia utapata ndani wa habari hiyo namna ambavyo wameamua kuidadavua na wenyewe. Lakini habari nyingine inasema Rais Samia aongoza kumbukumbu ya mashujaa. Rais Samia aongoza kumbukumbu ya mashujaa. Mimi naondoka hapa kwa kumaliza na habari ya mwisho ambayo inasema TRA NBAA kuboresha huduma kwa walipa kodi. TRA NBAA kuongoza huduma kwa walipa kodi. Haya, bana, mimi na dank na kuondoka hapo mezani kwangu na kwenda kukuletea gazeti kwa wale wanangu ambao wanafuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu, Mwana Sports.
Mwanasports wao wanasema nini? Katika habari picha inamuonyesha Elie Mpanzu akionyesha mkono kama bye bye fulani hivi. Lakini pia anaonekana Jonathan Sowah, anaonekana pia huko ni Marcus Rashford pamoja na kocha aliyetambulishwa Young Africans, kocha mpya Romain Folz. Haya, habari inasemaje? Mpanzu amaliza utata, pesa gari zatajwa, mwenyewe kutua leo, apewa ulinzi mkali vibaya mno. Haya, kumbe bana Mpanzu alikuwa anadai pesa, alikuwa anadai na bonus ya kagari ambayo kalaidiwa, sijui ni ka Crown, sijui ni kagari gani, wanajua wenyewe na mikataba yao. Sasa ilibidi afike jana, ambapo inasemekana kambi ya Simba ilikuwa imeanza ama wachezaji wanataka kuripoti siku hiyo, lakini yeye hakufika. Kwa hivyo Mpanzu amaliza utata, pesa gari tatajwa, mwenyewe kutua leo, apewa ulinzi mkali. Haya bana, wale wapenzi wa Simba, hii ni habari njema kwenu. Kibisawala the Volcano ataendelea kuwatesa na kuwapima umri watu Fudenge. Haya, habari nyingine nasema mambo manne ya Folz Yanga, Mbelgiji akiri Yanga imepata jembe. Mambo manne ya Folz Yanga, Mbelgiji akiri Yanga imepata jembe. Jonathan Sowah nipo huku mjipange. Jonathan Sowah nipo huku mjipange, anarusha vijembe kwa wale jamaa fulani hivi, ngoja nisiwataje. Man United haivunji benki kwa striker. Man United haivunji benki kwa striker. Haya, ukurasa wa 6 mpaka wa 5 pia unapata undani wa habari hiyo namna ambavyo imeandikwa. Mimi naondoka hapo kumaliza na habari ya mwisho kutoka gazeti la Mwanaspoti inasema Rashford amejikuta EL Pride. Bana, Rashford amejikuta EL Pride. Haya, gazeti lingine ambalo limezungumzwa kwa upande wa engo hizo za michezo ni Wamachinga Sport. Wamachinga Sport wao wanazungumza aje? Rais wa FIFA aipongeza Yanga kutwaa ubingwa. Rais wa FIFA aipongeza Young Africans kutwaa ubingwa. Alikuwa busy, kwa hivyo yeye amechukua wasaa huu wa hivi karibuni kuipongeza Young Africans kwa kutwaa ubingwa wa NBC Premier League msimu mwaka 2024-25. Simba wahaha kumpata Yahya Zayd. Simba wahaha kumpata Yahya Zayd, mwamba ambaye anakipiga unako viunga vya Azam Football Club, watoto wa Bakhresa. Kibwana Nkane katika vitasa leo tarehe 26 imefika jamani. Kibwana Shomari pamoja na Nkane wana pambano lao bwana leo hii. Kwa hiyo watazichapa. Ngoja tuende kutusubirie hiyo baadaye. Kibwana na Nkane itakuwaje? Serikali yahamasisha jezi original chani. Serikali yahamasisha jezi original chani. Wivu wa mapenzi waua watoto watatu Ruvuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Wivu wa mapenzi waua watoto watatu Ruvuma. Lakini kwa nini? Haya bwana, mimi sio shida zangu hizo. Waliopata kadhia hiyo, Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia bana. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, naondoke hapa. Lakini cha kukukumbusha, endelea kuikumbatia Galaxi Media kwa vipindi vijavyo. Galaxi Media tutakujuza taarifa mbalimbali kunako tetesi za usajili, lakini pia na interviews mbalimbali za mashabiki pamoja na wachezaji ambao wameshakuhudumia vilabu mbalimbali utazipata kupitia Galaxi Media, na wanasoka wote tuko hapa kukuhudumia kwa staili hiyo. Mimi naitwa Rama Andane Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa, director Idrisa, akihakikisha engo zinakuwa sawa. Bye bye, tukutane tena wasam.